Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Chama cha Walimu Tanzania kimeadhimia kutoa notisi ya saa 48 kwa katibu mkuu kiongozi ambaye pia ni mkuu wa utumishi wa umma kumwarifu tarehe ya kuanza kwa mgomo ili alinde mali zake kama sheria inavyoelekeza. Taarifa hiyo imetolewa na Rais wa CWT kufuatia mgogoro ulioshindikana kusuluhishwa na msuluhishi aliyeteuliwa na Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, mgogoro uliokuwa unahusu serikali na walimu, ambapo kwa sasa CWT inasubiri kura za walimu kuhusu kutokubaliana au kukubaliana na mgomo wa nchi nzima baada ya saa 48.
Walimu hawana nia mbaya na watoto wala wazazi, lakini ugumu wa maisha na serikali kutotilia maanani mahitaji ya walimu ndiyo imetufikisha hapa. Solidarity forever, together we stand, divided we fall.
Tuendelee na Kurasa. Wakulima wa kata ya Kwadelo wilayani Kondoa mkoani Dodoma wamepokea jumla ya trekta 20 ikiwa na jumla ya gharama ya shilingi za Kitanzania milioni 400 ambazo wamelipa milioni 200 na kudhaminiwa milioni 200 nyingine na diwani wa kata hiyo ya Kwadelo ili kukabiliana na changamoto za kilimo katika vijiji vyao. Trekta hizo zimekabidhiwa mapema leo jijini Dar es Salaam na diwani wa kata ya Kwadelo Mheshimiwa Omar Kariati, huku akiwasisitiza wakulima waliopokea trekta hizo kutumia kwa faida za wakulima wote na sio maslahi ya wachache.
Unapotoa unazidishiwa. Tuna mfano wa watu wawili hapa Tanzania. Tuna Mheshimiwa Dr. Reginald Mengi, ni mtoaji mzuri sana, lakini Mungu anamzidishia. Tuna Mheshimiwa Bernard Membe, ni mtoaji mzuri sana, lakini Mungu anamzidishia. Kwa hiyo wao kupunguza bei ili kuwahudumia wakulima wenzao, Mungu atawaongezea. Huo ndio wito wangu. Na mimi kwa sababu ndio mdhamini wao katika kata yangu matrekta haya 20, endapo kama nitabaini wanalima kibiashara kuwanyonya wakulima, nitakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha matrekta haya na wanyang'anya na yarudisha hapa Suma, kwa sababu watakuwa hawakizi vigezo vya dhana ile ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete ya kwamba wakulima wafaidike na matrekta haya kupitia mfumo wa Kilimo Kwanza.
Kubwa zaidi ambalo tunahitaji Mheshimiwa Rais wa Jamhuri hii ya Muungano, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwanza ni kumpa shukrani zake kubwa sana kwa mpango wake huu wa Kilimo Kwanza, kwa sababu hata sisi wananchi ambao tulikuwa hatuna uwezo wa kuwafuata haya matrekta kwa bei ya ghali, sasa hivi tunanufaika kwa bei ya chini sana.
Ardhi ni nzuri sana, inapita kiwango ambacho cha 100% labda au 200 uzuri wake, na kinaweza kutoa mazao mazuri, na tunaiomba serikali iendelee kutusaidia mpango ili kufuta ule ambaye kuomba omba omba.
Mwanzo wakati nimeanza maisha nilikuwa nalima kwa mikono, baada ya kufika na ng'ombe ninalima, nikalimalima karibu eka 10. Sasa hivi nategemea kupanua karibu eka 200 au 200 na.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bei ya vyakula vya futari katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam imeanza kuwa juu tofauti na wiki iliyopita ambapo bei hizo zimeanza kuwakwaza watumiaji wa bidhaa hiyo. Bei hizo kwa sasa zimepanda kutoka shilingi 800 kwa fungu moja ya viazi na magimbi na kufikia shilingi 2000 kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikitajwa kuwa ni gharama za kusafirishia.
Viazi wanapotoa wakulima shamba wanakutana na watu madalali masokoni, unaona bwana, na sisi maana tunaona bwana nachukua viazi pale sokoni, lakini kulingana na bei zao wanatuuzia, maana mpaka wateja si wenyewe kiufupi wanalalamika, unaona. Na kinachokosti kikubwa sio kingine, ni usafiri.
Tulikuwa tunanunua vyakula viazi shilingi 1000, mwaka huu viazi 2000, 2500. Kwa hiyo inakuwa kwa sisi wafanya biashara yani inakuwa inatukalia ghali sana kwa kweli. Magimbi ukiangalia magimbi shilingi 3000, 2500. Kwa hiyo ukiangalia miaka tunanunua shilingi 2000. Kwa hiyo mwaka huu yani kwa kweli iftari imekuwa ni bei ghali sana.
Utakuta mpaka sasa hivi magimbi sokoni kule wanauza shilingi 55,000 mpaka 54. Kwa jinsi ya kuchanganua ili mpaka upate urudisha na upate chochote kitu kuna kazi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika nikutakie wakati mwema.